Landos Cafe and Lounge hapa kwa hoteli yetu, na tuko na chakula mzuri sana. Ukitaka mahali pazuri pa kupumzika, fika tu hapa Landos Cafe and Lounge upate chakula mzuri. Think ndani hapa tuko na show zetu. Kama siku ya leo niko na wageni wangu ambao wamenitembelea hapa kwa show yangu, so nitafanya tu introduction kidogo. Vitu ya serikali ni mtu wa one term na two term, so wacha tufanye introduction kidogo tu. Wacha nianze na hapo mwisho.
Kwa majina naitwa Pascal Okumbo. Jina linajulikana aka MC Miguna Miguna. Hilo ndio jina ninatumia.
Mtu wa one term ama two term?
Two term. Yeah.
Asante sana Omosh kwa kunipa nafasi ya kuingia katika hii show yako. Kwa majina naitwa Kelvin Kisia na Kelvin Kisia natoka all the way from Vihiga, na nimeshukuru sana hii show yako imefika sasa Vihiga. Zidi kukuwa na hiyo roho, kwa sababu hiyo sasa ndio roho tunahitaji. Sikuwa najua ya kwamba Omosh anaweza kufikia huko Vihiga, so mimi ni mtu wa one term. Huko Vihiga tunaimba one term.
Vihiga yote ni one term.
Vihiga yote ni one term.
Na sinafikiria Vihiga ndio Mudavadi anatoka.
Sasa inafaa ukiongea mambo ya Mudavadi, inafaa ujiulize aliletea nini Ruto kwa meza, ndio sasa uongee mambo ya Mudavadi.
Na si alileta kura, si aliambiwa, si Mudavadi aliambiwa anapewa 30, ilikuwa ni 30%.
Mudavadi alipeleka kura mbili, yake na ya bibi yake, mbili pekee. Kura zenye Ruto alipata zenye ziliokoa Ruto za kutoka nini za Wabukusu.
Umetoka nyumbani lini wewe?
Mimi hata nyumbani nimekuwa last week nimerudi, nimetoka last Monday.
So unataka kuniambia Vihiga mzima ni one term?
Vihiga mzima ni one term, one term, 100% Omosh, one term.
Haya, tarudi kwako. Miguna Miguna, mtu wa two term.
Naam. Two term.
Kwa nini unasema two term?
Ndugu yangu, mimi nina mengi la kuelezea wananchi wa Jamhuri ya Kenya, sababu kutokana na yale ambayo serikali kuu imefanya ni mengi tena sana.
Kaa gani?
La kwanza nataka niseme hivi, mimi mwanzo kutoka uchaguzi uliopita ambao uliweza kufanyika 2022, mimi nilivyokuwa kule Mombasani, mimi candidate wangu ambaye niliweza kupigania ama kumkampenia alikuwa ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Ruto kumkampenia kule Mombasani, nilionekana kwamba msaliti kwa baadhi ya vijana ambao tulikuwa tunatembea nao, wakaniita kwamba wewe umetusaliti. Na wakati Ruto aliweza kutangazwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya, siku Raila William Samoei Ruto alitangazwa, wengi walikuja wakaniambia kwamba kumbe wewe ulijua mwelekeo. Na jambo ambalo lilinifanya niweze kukampenia William Samoei Ruto, kuna kiongozi mmoja ambaye ni mshauri wa serikali ambaye anaitwa Mheshimiwa
Ulikuwa na kampeni ya Ruto 2022.
2022 nimekuwa mstari wa mbele wa Ruto.
Kampena wa Ruto. Endelea.
Kuna kiongozi mmoja ambaye yuaitwa Karisa Nzai ambaye ni mshauri wa rais, political advisor katika ofisi wa rais. Huyo ndiye aliweza kunifikisha, ndiye aliweza kunishauri. Na kule Mombasani,
Miguna, Kwa nini unasema William Samoei Ruto 10 bila break?
Mimi nasema William Ruto 10 bila break kutokana na yale maendeleo ambayo ameweza kufanya katika Kenya hii. Jambo la kwanza, kule Ujaluoni Bwana William Samoei Ruto alikuja akazungumza na wavuvi. Wavuvi waliweza kueleza shida yao, wakaambia rais kwamba sisi kutokana na hii kazi tunayofanya tunaifanya, lakini hatuna soko la samaki. Tunang'ang'ana kila asubuhi kuenda kule Ziwa Victoria, lakini tumekosa soko. Bwana William Samoei Ruto aliweza kuahidi wavuvi kwamba nitawajengea soko. Sasa hivi tunavyozungumza, ukienda katika soko la Oginga Beach liko tayari, soko la Remba liko tayari, Homa Bay kwenyewe beach liko tayari, kumaanisha kwamba wavuvi wanafanya nini? Kazi yao wanayofanya kule katika Ziwa Victoria. Wakishafanya nini, wao wamefanya hiyo kazi Naam.
Megona, kampuni ya samaki iko wapi?
Kampuni ya samaki iko Thika. Mimi naongelea wavuvi kufanya kazi yao Victoria na kupata soko. Wakati wavuvi sasa wametoka kule baada ya ile kazi yao, soko la samaki liuzwe, kwa sababu hata kuna wenzetu majirani wa Kisii wanakuja Homa Bay, wanarauka asubuhi na mapema kuja kule kufanya nini? Kununua samaki. Je, kama yule ameondoka kule Ziwa Victoria na hana soko la kuuzia samaki, inabidi sasa aondoke baada ya kutoka kuitoa kule aje na hapa hivi, ndio sasa afanye nini? Atafute yule ambaye atafanya nini? Atakayeuza. Ama fanye vipi? Lazima tuwe na wale wanabiashara ambao wanafanya nini? Wananunua hizi samaki. So kuna zile soko ambazo zimetengezwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto, na nimekuhesabia. Oginga Beach iko tayari, Remba Beach iko tayari, Homa Bay kwenyewe iko tayari. Mnaelewa? Jambo la pili, ukiangalia Homa Bay Town kwenyewe ndio sasa hivi tunajivunia dual carriage, two way traffic inatengezwa sasa hivi Homa Bay Town mpaka road iko pale. Barabara kuu kama hizi barabara zingine ambavyo tunaona hapo huku mjini, huko Nairobi. Na upande ya infrastructure, upande wa Ujaluoni, mambo ya infrastructure imekuwa nyuma zaidi. Na for the first time tumeona mabarabara zimetengezwa na zinaendelea kutengezwa. Juzi umeona Mheshimiwa William Samoei Ruto amezungumzia mambo ya stima. Zaidi ya 100,000 people wataweza kuunganishwa na stima katika maeneo ya Homa Bay County na maeneo mengine. Juzi akazungumzia mpaka kule Siaya. Kwa hivyo mimi nikizungumzia mambo ya William Samoei Ruto ama kwa kusema mambo ya two term, nina sababu zangu. For the first time, ukiangalia kwetu sasa, mimi nyumbani kuzaliwa ni Kendu Bay, Karachuonyo. Tumekuwa na tatizo la maji. Tatizo la maji. Nakumbuka tena sana mwezi wa 4 Bwana William Samoei Ruto alivyoenda kule bara kwetu, akawa na gavana wetu ambaye ni Gladys Wanga, amefungua maji ambayo inatoka nini, ukiwa hapa Kosele, maji imechimbwa kule nini, kule Kabondo Kasipul, mahali paitwa Othoro. Hiyo maji ni maji ambayo sasa itawezesha watu wa Karachuonyo, Kasipul na Kabondo Kasipul kusaidia watu wa Kendu Bay, Oyugis na Homa Bay Town. Na hiyo ni maji sasa hivi wewe yale ambayo unaweza fanya ni kwamba utafute mbinu vile utakaye nunua nini hizo vitu, pipes to connect to, uwe na tap kwako. Maji imepita sasa, wewe ni utafuta tu yule ambaye atakutengenezea hiyo nini, hiyo akuconnectia through that pipe, Ingie wapi? Ingie kwako kama una uwezo wa kufanya hivyo. Lakini sasa maji imepitia.
Sawa sawa. So nimekuuliza swali simple sana sana sana.
Yes. Yes.
Oh, nimekuuliza kwa nini unasema Ruto kumi bila break?
Mimi nimesema yes.
Kidogo tu, kidogo tu. Nilikupea time nikakuuliza kwa nini unasema Ruto kumi bila break?
Yes. Yes.
But kwa time yenye nimekupea kitu nimesikia yenye umeongelelea, oh, umelelea wavuvi, wavuvi wa Luo Nyanza, ukaongelelea barabara ya Kasipul Kabondo, ukaongea kuhusu kuna bridge yenye imetengenezwa Nyakach. I think wao zote zote ni Luo Nyanza yote. So I think wewe kama wewe una support William Samoei Ruto juu ya vitu zinafanyika Luo Nyanza.
Bwana Omosh One Hour. Jambo ambalo ningependa nikwambie, wajua ukiangalia upande wa maendeleo kuna maeneo ambayo unakuta kwamba wameendelea kimaendeleo. Kuna zile maeneo unakuta kwamba maendeleo iliweza kufanyika hapo awali, inhali kuna zile maeneo ambavyo ni kana kwamba zilitengwa zikawekwa nyuma. Sisemi kwamba ati Nyanza ndio maendeleo yafanyika. Juzi William Samoei Ruto ameenda Kisii, swala la stima ako Turkana, naelewa tena sana.
So unajua Turkana? Turkana ulimjua na mambo gani?
Turkana kuna ukosefu ya maji, kuna ukosefu ya maji, lakini juzi kuna mandugu zetu ambao tumezungumza nao wakasema ile distance walikuwa wanatembea from Lodwar town kuendea maji around about 30 kilometers, sahi maji ni kama stima, inalipwa kama token. Unaenda unafinya tu hapo hivyo, na hiyo ni project ya serikali kuu ya William Samoei Ruto. Ni kama token, sio kama wakati ule mwingine ambapo ulikuwa unakuta kwamba uondoke Lodwar mpaka unatembea about 40, 30 to 40 kilometers. Unaona? Na ukiangalia hata ukiacha Luo Nyanza, mimi katika mahali nimeishi tena sana maeneo ya Miritini katika eneo bunge la Jomvu, Mheshimiwa.
Kidogo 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 tu. Why Ruto one time? Why Ruto one time?
Asante sana Omosh. Mimi niko na mambo mingi sana ambayo inanifanya napinga Ruto, na sijapinga Ruto kuanzia saa hii. Nimepinga Ruto kuanzia 2007, na Ruto nilimjua wakati alikuwa MP Eldoret South kama MP, mpaka wakati Ruto kutoka 1992 akiingia kwa serikali kama youth leader wakati wa Moi.
Hiyo ni mwaka gani?
Hiyo ni 1992.
1992 ulikuwa na miaka ngapi?
1992. 1992 nilikuwa na 12 years.
1992 ulikuwa na 12 years.
Na mtu wa 12 years,
Ulikuwa class?
12 years hapo nilikuwa na class 6.
Ulikuwa naenda 7.
Mi nilijua siasa kutoka kitambo sana, nikiwa mdogo sana.
Why?
So sasa wakati ninaposikia ndugu yangu akiongea mambo kuhusu,
Na mbona ulimkataa hivyo? Mbona ulimkataa?
nilimkataa hivyo kwa sababu one, Ruto amekuwa MP Eldoret South term mbili, na ukienda mpaka saa hii Eldoret South bado iko venye ilikuwa. Hata wakati tumekuwa kwa serikali ya devolved government. So Ametoka.
Usifanye nimpigie simu.
Unaweza mpigia nimwambie namjua vizuri kabisa.
Unajua Ruto?
Namjua vizuri kabisa. So Ruto mwenye napinga namjua vizuri kabisa, Samoei Ruto.
Unajua Ruto?
So Ruto mwenye napinga sio mtu mwenye nimejua jana.
Na ujue Ruto pia aliuza mayai, aliteseka, aliuza mayai na baskeli ndio akuwe Ruto.
Hata najua pahali penye alikuwa anauzia pale Sorogoi kwa junction, akisema
Which means una confirm naye alikuwa anauza mayai.
Ruto alikuwa anauza mayai.
Continue.
So sasa kutoka 1992 Ruto akiingia kwa siasa kama youth,
Ruto alianza wewe akiuza mayai, alianza kuuza mayai wewe.
Ruto akianza kuuza mayai nilikuwa bado mchanga.
Lakini ulimwona akiuza mayai.
Nilimuona hata wakini
Wewe umeona Ruto akiuza mayai wewe? Umeona Ruto akiuza mayai?
Ruto nimejua hata historia yake, historia yake
Sasa unataka confirm, una confirm wa Kenya ni ukweli Ruto aliuza mayai.
ni ukweli. Ruto aliuza mayai na kuku, hiyo ni kitu sio fiche.
Aliuza kuku kama aliuza mayai.
Sasa Omosh, kuku na mayai tofauti kwa wapi? Si kuku ndio inaleta mayai?
Bwana, kuku ni kuku na mayai ni mayai. Wewe usiona mali hapana.
Hakuna Omosh, wacha nikuulize swali yangu ni kuku ndio inaleta mayai, si ni ukweli ama ni uongo?
Wewe no. Aya, kati ya mayai sasa wacha nikuulize tu swali simple.
Eh, eh,
Kati ya mayai na kuku, gani ilikuja mbele ya nyingine?
kuku
Na mayai ilitoka wapi?
si mayai itoka kwa kuku ama mayai inatoka wapi?
Na nini inazaa mayai?
Kuku ndio inataga mayai,
Na mayai ikitagwa si ikigonga tena inatoa yai, inatoa kuku.
inatoa kuku.
Wewe ni Mluya?
Eh.
Na sina inafaa ujue hizi vitu zaidi.
Na si nimejua zaidi, ndio maana yake nakuelimisha.
Sasa Ruto alikuwa anabeba kuku pande hii.
Eh, unajua sasa
Bwana, huwezi kuku una mayai bwana. Mimi hapana.
kuna sasa wewe ndio unataka tu confuse bwana.
Aje. Jamani, niambie tu tena.
Wewe ndio unataka tu confuse. Sasa mimi
Kuku na mayai utauza aje? Sitapasuka.
itapasuka aje?
Mayai aje? Kuku na mayai unauza aje?
Kwani mayai inabebwa aje? Wewe una tray. Si ni kweli?
Ruto aliuza kuku kama aliuza mayai.
Ruto ameuza kuku na mayai. Ni ukweli.
Oh, sasa Ruto aliuza kuku na mayai.
Na mayai.
Akakuwa
Saa hii ni president. So sasa tukikuja kwa mada ni ya kwamba ukienda pale Eldoret South, kusema ukweli hakuna development Eldoret South imepata. Ruto ameingia kama Minister of Agriculture, na tumeona sekta ya agriculture venye imekuwa na changamoto wakati wa Moi, wakati wa Kibaki, sorry. Na agriculture ikafika mahali Kibaki akaona huyu mtu siwezi endelea naye, akamwachisha kazi. Ruto akakuja akapewa docket ya kusimamia education. Education imekuwa na changamoto mingi wakati wa system ya Ruto, mpaka alifanya 2 years na akatolewa. Ruto amekuja akakuwa kama deputy president. Hapa wakati amekuwa kama deputy,
sio amekaa akakuja. Sema Ruto alikuwa deputy president ya Uhuru Muigai Kenyatta.
Ruto alikuwa deputy president, si ndio?
Si alikuwa akakuja, sema alikuwa president, deputy president.
Sasa alikuwa
Yeah. Unajua sasa wewe unaweka vibaya ati alikuja akakuwa, alikuja akakuwa.
So wakati
Sema aliyokuwa deputy president wakati wa Uhuru Kenyatta ni William Samoei mwenye alikuwa deputy.
kutoka kwa Exactly.
Yeah.
Sasa venye wewe umeweka hivyo, juu mimi unajua sikuwa namtambua. So sasa wakati Ruto amekuwa deputy president, zile vitu wakati Ruto, zenye Ruto amefanya wakati amekuwa kwa docket ya deputy president za kushangaza, kwa sababu Ruto ametuambia ya kwamba yeye hajafanya maendeleo kwa sababu hakuwa na mamlaka kwa serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta. Na tunapojua ya kwamba wakati function ya deputy president ana act wakati president hayuko ama wakati president ako busy na mambo mengine. So kuna wakati president anaweza kuwa anataka a launch mambo fulani na maybe kwa kalenda yake imekuwa scheduled. Alikuwa anatuma William Samoei Ruto. Instead ya William Samoei Ruto kwenda kukamilisha zile vitu ambazo bosi wake ametengeneza ama amemwahidi, yeye anaenda campaign venye ata outshine president wake kukuwa president 2020. Tukikuja 2007, William Samoei Ruto in Kiambaa amechoma watoto wetu kwa kanisa.
Uko na evidence?
Evidence iko social media, iko everywhere, iko everywhere, kila mahali, even kwa social media.
Uko na evidence? Ah, uko na evidence? Ruto akichoma, uko na evidence? 207, 207,
Wakati 207, enda confirm 207, wakati wa post election violence, what happened?
uko na evidence? Ruto alichoma watu kwa kanisa.
Evidence iko, evidence iko. Post election hata wewe ulikuwa, sio haukuwa.
207 nilikuwa class 6.
207 ulikuwa class 6,
Eh, nilikuwa nasoma.
lakini ukashuhudia tuko na ukashuhudia
Nilikuwa primary. Sikushuhudia wewe. Ah, ah.
kuna ghasia imefanyika wakati wa siasa.
Ruto kuchoma kwa kanisa, mimi usiniwekee, hiyo ni yako. Hey,
Sijasema nimekuwekea, lakini
unasema nilikuwa, sikukuwa na siku, mimi sikusikia.
ulishuhudia ukasikia ya kwamba siasa 207 207 207 watu walikufa kwa sababu ya siasa, na siasa ilikuwa mrengo ya William Samoei Ruto na
Lakini watu Ruto alikuwa president ya Kenya.
hakuwa president, lakini alikuwa one of the culprits wenye hakuwa lakini alikuwa support, alikuwa na support mtu, alikuwa na support mtu.
Na alisimama. Ruto alisimama. Basi kama ana support, basi mwenye alikuwa na support inafaa chukuliwa hatua, sio William Samoei Ruto.
No, astahili yeye ndiye alikuwa part of that, part and parcel of what happened.
Na unajua
Na paka to extend hata ukiniambia yes.
Ruto angefanya hizi vitu zote. Sasa hii ingefaa Ruto akuwa ameshikwa na amewekwa ndani.
Omosh, wewe sio mgeni kwa hii siasa, nafikiria hivyo, na nafikiria naongea na ule mtu ako mwerevu sana kwa siasa.
Najua
Ruto alipeleka ICC ama hakupelekwa?
walienda Hague.
Walienda Hague. Walienda Hague kwa sababu ya nini?
Ruto alienda Hague, atalichoma watu kwa kanisa.
Alienda Hague nini zilifanya Ruto akapelekwa Hague? 207.
Oh, chukua simu yako. Then abu Google ulize kwa nini Ruto alipelekwa, kwa nini Ruto alipelekwa Hague.
Si mimi ndio nakuuliza sasa, uniambie.
Ati Ruto aya alichoma watu ngapi kwa kanisa?
Mimi nimekuuliza.
Alichoma watu ngapi kwa kanisa?
It is numbered, iko kwa social it
Nimekuuliza, nimekubali na wewe alichoma. Ngapi alichoma ngapi?
Watu ni wengi, watu walikufa wengi wengi.
Nimekuuliza ngapi? Si unasema kuna evidence. Uko na evidence?
Evidence iko kwa social media, iko kila mahali. Nimekwambia enda kwa platform 207 post election. Unanielewa? Wewe ulikuwa hai, tuko na corruption kwa health system mpaka saa hii tumeshindwa kwamba kuna mahospitali hata saa hii hazina madawa.
4.
Four ni mambo ya affordable house. Ruto alisema ya kwamba ataweka affordable house. Ameweka, lakini hiyo affordable house iko under corruption. Hajatuelezea pesa zinatoka, zile pesa zenye zinaallocatiwa zikijenga hiyo affordable house na venye wale watu ambao wanatumia wanapata hizo affordable house, the correct way ya kupata hiyo affordable, because tumeona watu wengi wanalalamika, wanaenda wanaonyeshwa nyumba.
Oh, uko na affordable. Uko na affordable.
Mimi sina affordable. Lakini najua kwamba
Haya, nataka mimi kama mmoja kama wana wa wanataka affordable. Wewe ni mtu wa totam, niambie nikipata affordable naweza pata wapi na ziko wapi penye zinapatikana na ni pesa ngapi yenye mtu analipa?
Bwana Omosh wana Bwana Omosh wana, kabla nifikie hiyo swali ambayo unauliza, nataka niambie huyu ndugu yangu. Nimesikia huyu ndugu amezungumzia swala la rais.
Miguna Miguna. Miguna Miguna. Miguna Miguna.
Naam.
Oh, nyumba ni pesa ngapi? Nataka nyumba affordable.
Affordable
Nataka one bedroom
one bedroom ni 5000.
5000.
5500.
5500 hiyo ni one bedroom.
Hiyo ni one bedroom.
Oh,
Two bedroom, that is 6000, 6500.
which means one bedroom na two bedroom zimewachana 1000.
One bedroom, yes.
Bed sitter
Bedsitter ni 3900.
zimewachana 600.
Yes. So, Omosh,
Ziko wapi?
nyumba zinalaunchiwa ziko, I think the other time uliweza kuona we mwenyewe uliwitness
Bed nini? Oh, affordable.
affordable.
Ziko wapi Nairobi?
Hebu nenda hapa Mukuru kwa Njenga.
Jenga nyumba zimelaunchiwa hivi majuzi. Nenda hapa Bahati, nyumba zaendelea kujengwa. Nenda hapa naitwaje?
Ndugu yangu, usifuatilie mambo ya affordable.
Wewe umeulizia affordable.
Nimekuuliza usifuatilie mambo ya affordable.
Nimefuatilia tena sana.
Haya. Kwa one bedroom ukinunua ikwe yako, unatoa pesa ngapi?
Yes. Ninunue.
Kama unanunua nyumba ya one bedroom affordable ikwe yako, unanunua pesa ngapi?
Kununua nyumba iwe ni yako, kuna certain amount, kuna procedure ambayo naam.
Ndio nakuuliza ni ngapi? Nataka affordable.
Affordable. It's around 100,000. That is the procedure that you ambao unafaa.
Mwera.
One bedroom ukinunua na 100,000.
Get me right.
Nyumba ama ndizi ama viazi unaangalia.
Get me right. Get me right. Naomba unielewe.
Ndugu yangu,
Kuna procedure
hiyo pesa yenye unasema, sikia, tuko affordable.
nimekuambia nyumba ukisha umepata nyumba. Sawa sawa. Nyumba ukishapata unalipa mdogo mdogo.
Haya, kuna lipa mdogo mdogo.
For 30 years.
Nataka uniambie for that hii 30 years unalipa pesa ngapi?
For 30 years. So 30 years, so 30 years ukikamilisha nyumba inabaki kwa yako. Umeelewa? For 30 years. So ukishapata nafasi kuingia kwenye hizo nyumba, then unalipa pole pole for 30 years. So for 30 years according to the statement of government, nyumba inabaki kwa yako.
Haya. Mimi moja kama mwana nataka nyumba, nakuja na pesa ngapi?
Unataka nyumba.
Nataka yangu sasa ni nyumba ikuwe ni yangu yangu. Mimi yangu silipi na sasa ni yangu. Nanunua. Inafaa nikuja na cash ya pesa ngapi? Nataka affordable.
Unajua Bwana Omosh, kulingana na vile, okay, I don't think, hebu naomba
Miguna. Miguna. Tuseme hii ni pesa nimebeba.
nisikize,
Nataka uniambie ni pesa ngapi niko nayo. Nataka affordable.
nisikize. Sawa sawa. Pale tumeambiwa kwamba kuna registration.
Kidogo. Wewe ni mtu wa two term.
Mimi ni mtu wa one term.
Wewe ni mtu wa one term.
One term.
Unajua mambo ya affordable.
Mimi mambo ya affordable sijui na tena sina haja ya kujua kwa sababu ni kitu yenye haitanisaidia.
Oh, nataka nikupe 100,000. Unipe nyumba hiyo ya affordable. Tumesema na 100,000.
Nimekwambia hiyo 100,000 unayoongelea. Nimekwambia hiyo it is just a matter of procedure vile utakayepata nyumba, ushaelewa?
Kim. Kidogo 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 kidogo. Kim ako wapi Kim? Kim ametoka.
Mimi alishaenda.
Kim hayuko. Mtu affordable, ongea ongea ongea, endelea.
Nimekwambia Bwana Omosh wana kwamba hiyo pesa ninayozungumzia, hiyo mambo ya 100,000, it is just a matter of vile utakayefanya nini? It is a matter of registration. Sawa sawa.
Mimi nataka affordable.
Unajua wewe unaongelea mambo ya kununua nyumba.
Nataka affordable.
Na mimi nimekuambia kwamba kuna registration unafanya.
Registration unafanya pesa ngapi?
Unaona? So hiyo registration ndio nimekuambia ni 100,000.
Hai.
Unajua Omosh amekuuliza swali simple. Omosh hataki kwenda mambo ya registration, yeye ako na pesa anataka.
Sasa hii ni hii ako tu sawa, jam ako tu sawa. Sasa ndio nipate nyumba, ndio nipate, mimi ni hustler.
Yeah.
Oh, mia nitafute 100 ni register ndio nipate nyumba.
You know that amount, unajua hiyo pesa sio kwa
We unaweza afford, wewe unaweza, do you know meaning of affordable?
You know, Omosh, hiyo affordable ndio mdogo mdogo hiyo ninayozungumzia.
100,000 registration is not affordable bwana.
Hiyo
Itaka nini bwana?
nimekuambia Omosh. Nimekuambia.
Why 100,000 registration?
This 100,000 sio kwamba unailipa kwa safari moja. Umenielewa?
Wacha nataka nikupange. Kaa hapo sasa nisikie kabisa. Oh, affordable. Serikali ilisema inatoa over 120,000. Unaona? Hiyo ni deposit yenye inafanya nini? Unatoa.
Hiyo nyumba it's like 1 point, ndio ununue nyumba ikuwe yako. Because it's like 1.2 million, I think ni kitu kama hiyo. 1.2 million.
Na nimekuambia aje?
One bedroom.
One day
One bedroom. Na nimekuambia aje?
1.2 million.
Wewe ulisema 100.
Nimesema 100 is just a deposit.
Oh, si 100 wewe.
It's just a nimekuambia
Si 100,000, si 100,000. Ni 10%. 10% ni pesa ngapi?
of how much money?
One.
1000.
10,000, yeah, nini, 10% of pesa ngapi?
Ya 10,000 ni ngapi?
Hiyo si ni 1,000. Wewe unaongelea, unajua sasa kulingana na vile unauliza.
Nimekuuliza 10%, nimesema nimekuuliza na kutolea 10%. Nimekutolea pesa ngapi?
Of 1 million.
Miguna hawezi interview.
Si ni 100,000.
100,000.
Yes.
Wacha tuseme amen. Ni sawa. Ni 100. Mtu watu wa two term, huyu ni mtu wenyu. Na aende na anaongelea mambo ya affordable. Na thing akikuja hapa mulimtrain na naongea kitu yenye najua.
Yeah.
So akitoka hapa hii ndio tutatoka nayo hapa. Ukitaka kununua nyumba unalipa 100,000, unangoja pesa yako.
Hebu nielewe. Bwana Omosh wanawa, nisikize. Nimekuambia hii nyumba unalipa for 30 years ndio nyumba iwe yako. Umenielewa?
30 years unalipa pesa ngapi? 30
So ni kumaanisha kwamba kuna a certain amount ambayo unafaa ulipe, sawa sawa, unafaa ulipe ndio uanze ndio uingie kwenye hii nyumba.
Haya, haya.
Sasa uwe una
Hiyo certain amount ni ngapi? Hiyo certain amount ni ngapi?
Sasa kwa 30 years nalipa pesa ngapi?
ha?
30 years nalipa pesa ngapi?
For that amount is a lot of money.
How much?
Swali wameuliza 30 years.
Ngapi? Ngapi?
Relax,
Unalipa ngapi?
Unanielewa?
relax, relax.
Yeah.
Wewe umesema kwamba mambo ya affordable hauhusiki nayo.
Si nataka nijue, nataka nijue, nataka nijue,
Hauelewi. Relax, relax.
Anataka hata anataka nyumba
nataka nijue.
Ni sawa.
wewe.
Hata mimi nataka
Hata
Ngoja, ngoja.
nyumba.
anataka nyumba.
Ngoja.
Nataka hiyo affordable sasa ndio nataka nijue.
Anataka affordable.
Wewe unaona?
Ajui, anataka ajue.
Tulia, tulia Jomba, tulia.
Exactly. Osi ame very good.
Tulia. Unajua acha nikwambie kitu kimoja, bwana mkubwa. Bwana Omosh One Hour ameniuliza pesa ambayo inafaa ilipwe kwa nyumba ya affordable housing. Ni kweli?
Exactly.
Wewe umeulizwa ukisema kwamba hauwezi jibu swali hilo kwa maana wewe hauhusiki na mambo ya kwa
Kwa sababu sijui. Exactly.
Ndio sasa anataka wewe wewe wewe
hivyo wewe sasa ujumbe wako
Nataka uniconvince nijue.
wewe wewe.
sasa basi.
Order, wewe, order, wewe.
Haya, ndio sasa mimi nakwambiaje?
Order.
Ndio sasa mimi
Wewe, sio yako, sio ni yangu. Mimi na control wewe. Kelele hapo unasema hakuna mambo unajua mambo ya affordable hapo unapiga kelele hapo. Huyu nani sasa huyu bwana anapiga kelele hapo? Unajua mambo ya affordable?
Ah, umetuangusha bwana.
Huyu Ai. Ooh, affordable, affordable. Miguna.
unajua nafikiri
Sasa huyu jamaa, huyu ni mtu wa one term. Huyu jamaa ako sawa. Anataka umwambie.
hajui.
Ndio anataka sasa ajue.
Si ndio nataka nijue.
Na mimi napeana maelezo lakini wanaibua mwanangu.
Na unapeana maelezo ya uongo.
Sasa hamna
Exactly.
Kim, oya kidogo, kidogo, order,
Mpaka hata Osi ameshangaa.
katulie.
kidogo. Kim ako wapi Kim? Kim hajarudi.
Kimo miti.
Oh, wewe unajua mambo ya affordable?
Yes.
Kuja, kuja. Mimi wacha ni. Kuja.
Acha huyo aongee.
Ah, leta kiti ingine. Wacha nikupe kiti. Leta kiti ingine. Ah. Haya sasa nimekupea dakika moja. Ongea na muulize kwa sikio. Mtu anapataje? Then mkuje mnipe hapa jibu tena.
Okay. Acha tuseme affordable inapatikana hivi kwa Mkenya mwenye anataka affordable housing saa hii. Kuna platform inaitwa Boma Yangu. Una login kwa Boma Yangu, na kama wewe ni mtu mwenye unatumia katululu ama simu yenye haina internet, uta dial *832#.
Uta dial
*832.
sija uta dial
*83 hash.
nitakutoa kwa so yangu wewe.
82.
So affordable housing inaenda hivi: 690,000 ni bed sitter. One bedroom inaenda 1.2 million and two bedroom inaenda 2 million.
One bedroom,
1.2.
one bedroom,
Alafu mtu atalipa 10% kama unataka kupewa nyumba, alafu ni kama mortgage.
Ui, watu wa two term.
Ni kama mortgage. Kwa watu wenye wanajua mortgage utalipa 10%, alafu hiyo ingine sasa utalipanga kama rent.
Umesikia?
Na registration ni 200.
Oh, I think abuni kumbusha jina.
Na registration ni only 200. Jina ni ya kula kula.
Oh, Akula Kula on Friday.
Yeah.
Tuko na Akula Kula versus Kennedy Songa tena narudi tena. So Friday tena mapema. Akula Kula mtu wa two term na Kennedy Songa Songa mtu wa one term live.
Ndio one time. Itakuwa ni moto sana.
Oh, so I think nani mtu wa one two term amekusaidia. Umeelewa sasa? Una dial.
Una dial *832#.
Hata mimi nitakuwa na security. Komala. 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 Inafaa hapa kwa Sondu kuwa na security. Juu kuna watu one time tutatoa hapa mbio. Bwana una dial nini? Ama nilete bodyguard ya kutoa. Una dial. Bwana inyaga bende budho sana bwana.
Alafu sasa, wajua hapa unajua mwanzo hii show imekuwa poa. Kwa sababu kuna huyu ndugu yangu. Lakini sasa kulingana na huyu bwana ameeleza, nilitaka kuwa counter attack, lakini sasa
Na bwana juu anataka elezewe zaidi.
Inafaa nijue venye huyu ameeleza.
wewe umenizuia nisije huyu ameeleza
Sasa nimejua.
Haya.
urongo mtupu.
Haya.
Eh?
Rudi, rudi. Siku yako bado.
Huyu ameeleza urongo mtupu.
Ah, sawa, ni sawa.
3 years William Ruto amekuwa kwa serikali.
Naam.
Eh?
Naam.
Nataka unihesabie vitu tano yenye Ruto amefanya. Wewe pia nataka akimaliza pia wewe nataka unihesabie vitu tano yenye Ruto amefanya. Yenye unaweza mkumbuka nayo kwa hizi 3 years.
Amefail. Yenye amefail Omosh.
Oh, iko tu sawa. Wewe
Nianze. Jambo la kwanza, Ruto amekuja na
unalipa.
nalipa
Unalipa pesa ngapi?
per year 3744
Paia unalipa.
per year, kumaanisha per month nalipa 312.
Abu take tumesema mimi.
Nimekuambia yearly nalipa 3744,
Yearly unalipa monthly.
312.
Na hii 312 inakava nani na nani na nani?
My wife, mimi, bibi yangu na watoto wangu wawili.
Sasa inafanya. Hiyo ni 1 2.
Number 2, mambo ya stima. Mambo ya stima, Bwana William Samoei Ruto ameendelea nayo vizuri, kwa sababu ukiangalia vile stima, vile wale watu ambao wameendelea kuunganishwa stima, last mile imeendelea, na hiyo ni kazi ya Bwana William Samoei Ruto.
Ruto ameunganisha stima. Hiyo ni 2 3.
Yes. 3, vile vile nimekuelezea mambo ya wavuvi ambayo nimekuelezea kwa awali kwamba Bwana William Samoei Ruto aliwezesha wavuvi na kuwajengea soko ya kisasa, na ni sasa hivi wavuvi wanajivunia kazi nzuri ambayo Bwana William Samoei Ruto anafanya.
3 years ya William Samoei Ruto nini amefanya yenye unaweza kukumbuka nayo?
Oh, okay, asante sana.
Yenye amefanya mzuri ama mbaya?
Naweza anza na mzuri. Unajua wakati kila mtu ako na upande yake, hata kama ni mbaya, kuna mahali anaweza kuwa amefanya kitu. Na but zile vitu zenye zinafanya Ruto tunampinga ni zenye amefanya ni kidogo na zenye hajafanya ni mingi, ndio zinafanya Ruto. Kitu ya kwanza nikianza kwa uzuri ya William Samoei Ruto, hata kama simsupport, ni ya kwamba mambo ya talanta amewezesha kufufua talanta kwa taifa yetu ya Kenya, kwa sababu tangu tupate uongozi devolution ama tangu tupate katiba mpya hatujawahi cheza CHAN.
Hiyo ni swala ya kwanza ambayo naweza mvulia kofia. Amesaidia at least vijana wetu wameanza kujikuza, ndio saa hii tunapata wakina Ogama wanaenda kuchezea nje, wakina Austin. Mambo ya pili, Ruto, hii mambo nafikiria huyu jamaa wangu amechanganyikiwa kidogo, lakini hii mambo ya affordable nimeona akilaunch na kuna zile zenye zinaendelea hapo, at least amejaribu. Number 3 ni mambo ya ualimu. Saa hii Ruto at least ameajiri walimu
Mtu wa one time anaongea, tega sikio.
Yeah.
at least kulingana na serikali zote ambazo zimepita. Ruto ameajiri walimu 7,000 teachers this year. At least kwa mambo ya education amejaribu kutia maanani kidogo. Haya mambo ya SHA ni ile kitu ambayo imemfanya SHA imefail ni transmission ya hiyo system kutoka NHIF kuja SHA. Lakini kuna
Na NHIF na SHA. Oh, I think SHA unaweza lipa leo na utumie kesho.
okay, mimi siwezi sema uongo kwa sababu sija apply hiyo kitu ya SHA nijue kama unaweza tumia leo, kama unaweza apply leo na itumike.
Kama kama hauna SHA, jaribu juu chini, kesho tafuta kaa nayo.
Okay, hiyo nitajaribu hiyo. Sasa siwezi sema niko nayo na sina, kwa sababu
Kaa nayo juu hata Gachagua alisema SHA ni mbaya na alilipia nani? Alilipia Ngodho Mngodhe SHA one year, which means SHA inafanya.
uko na evidence Ruto Gachagua alilipia Mgodhe, uko na evidence
Tuliona
Mgodhe? Saa zingine uliongea. So mambo ya SHA at least ile kitu ambayo ningesema ya kwamba arekebishe ni mambo ya corruption. Hiyo pesa ya wananchi ambayo inapotea kupitia SHA, hapo ndio inafaa arekebishe. Haya, nikikuja kwa vitu tatu ambazo zimefanya na mimi nachukia Ruto ni mambo ya uongo. Ya uongo ya kwamba atatengeneza hii barabara kutoka mahali fulani iende mahali fulani, yeye akitoka tingatinga zinamfuata. For example, ile barabara alisema anatengeneza wakati alikuwa nini Garissa, akataja majina mingi ya barabara mpaka wa leo bado haijajengwa. Na ukitaka kuprove ni ukweli, kuna wakati deputy wake Kindiki alituambia kwamba we have tuko na alisema around 9 contractors. Ruto anakuja anatuambia wako na